2017. Na siku leo basi, ikiwa ni mwaka mmoja, tunaangazia hatua ambazo tumepiga kama taifa, tuko wapi. Tumekuwa tukiona mambo mbalimbali yakifanyika kama vile ufisadi, Raila ambaye ni kinara wa upinzani na vile vile Rais Uhuru Kenyatta wakasalimiana. Hii inamaanisha nini kwa Wakenya hasa mwaka huu mmoja baada ya uchaguzi mkuu? Siku leo basi tuko naye mbunge wa Aldai Bwana Cornelius Serem kutoka kaunti ya Nandi. Karibu sana kwenye Leo Mashinani.
Asante Nick.
Naam, ni uchaguzi ambao ulifanyika tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2017 na tukaona kwamba kulikuwa na machafuko, watu waliuawa, kukawa hapa jijini Nairobi kabla ya uchaguzi kulikuwa na mambo mengi ambayo yalikuwa yanatendeka, kukawa na watu hata maarufu katika tume ya uchaguzi hapa nchini Kenya. Mwaka mmoja baadaye, kuanzia mwaka 2017 kufikia sasa, tunaweza sema kwamba tuko wapi kama taifa? Kuna hatua ambazo tumepiga.
Kabla sijanena hilo, wacha nipatie wakimbiaji wa Kenya pole kwa kupoteza one of their own, kijana Nicholas Bett ambao kuna kimbia mita 400 kuruka viunzi, alipoteza maisha yake leo asubuhi, na tunasema pole kwa familia.
Naam. Aha. Naam. Bet. Naam. Aha.
Kugusia maneno ya baada ya uchaguzi, ni kweli kwamba tumefika piga hatua. Tulipo baada ya kupiga kura tulikuwa na shida hapa na pale, pengine wale wa mrengo wa opposition hawakubali results ambayo ilitokezea, na kulikuwa na wasiwasi mwingi sana.
Naam.
Nilipata nafasi kutembea kule hata Uingereza, na wengi hawakujua mahali Kenya itaelekea.
Aha.
Na tukisema saa hizi kweli Kenya imerudi mahali tulikuwa. Kweli kulikuwa na shida, wengine waliuawa na wengine walipoteza mali, na tunaomba pengine in future tusikuwe shida kama hiyo. Lakini kusema kweli, at least I think we are moving ahead, tunapiga hatua kuelekea the right direction.
Aha.
Yes.
Manake baada ya uchaguzi huo wa tarehe 8 mwezi Agosti mwaka wa 2017, kama ilivyotaja ni kuwa mgawanyiko uliibuka, ukawa kwamba Wakenya wako kwa mrengo huu wa upinzani, wengine wako kwa serikali. Tofauti nyingi zimeweza kuingia. Hata tulimwona Rais Uhuru Kenyatta akisema kuwa kuna wakora sita ambao walihusisha Bwana Maraga na wengine majaji ambao walitoa uamuzi wa baada ya huo uchaguzi. Tunaweza sema kwamba kwa sasa hiyo hatua ya kuwaleta Wakenya pamoja imeweza kuafikiwa.
Nimesema at least tumepiga hatua kwa kuona vile nchi imeendelea saa hizi.
Naam.
Lakini ni makosa ama ni I think pengine rais aliposema ati wakora sita, sidhani kama alimaanisha kwamba hawa ni wabaya. Ilikuwa lugha ya siasa ya kumaanisha pengine don't msichukulia vibaya.
Naam.
Unajua, it was maybe in a light touch, lakini tulipokuja pamoja asioni kama rais akona shida jaji mkuu ama jaji ambao wako kule, kwa maana baada ya uchaguzi nchi imetulia na hakuna mtu ako na shida na mahakama.
Naam.
Yes, kama rais alikuwa na shida na mahakama tungekuwa na mabadiliko pengine, ama kukuwa na uhusiano kati ya serikali, executive na yes.
Manake pia wakati alitaja kwamba atarejelea hatua hiyo ama atarejelea uamuzi huo wa mahakama, ambapo alisema kwamba will revisit, lakini hadi kwa sasa tunaona kwamba hali imeweza kutulia. Kwa hivyo tunasema kwamba ni hatua ambayo imepigwa.
Unajua nchi hii there are systems ambao hata ukisema huna executive power ya kuamka asubuhi, kwa maana kuna bunge, kuna kotini, kwa hiyo na hii nchi hii tuko na huru ya kusema, na rais hakuna huru lakini the citizen kusema kitu ambao anapendelea, lakini si lazima ambao ile ambao unaisema inatendeka.
Aha. Na hebu tuangazie waathiriwa wa baada ya uchaguzi, manake tuliona kwamba maeneo ya Pipeline baadhi ya watu walipigwa na polisi, wengine hata wakapigwa risasi, watoto wakauawa maeneo ya Kisumu kule kaunti ya Kisumu, na hapa Nairobi kwanza machafuko yalikuwa mengi zaidi.
Yes.
Wale waathiriwa wa baada ya uchaguzi ama matukio hayo ya baada ya uchaguzi mwaka 2017 unawazungumziaje kufikia sasa mwaka mmoja?
Si mbali kuongelea how vile wanaweza kushukua.
Naam.
Tunaongelea about wale ambao wa 1998 sahi.
Naam.
Kama ulisikia jana. Kama tunaweza ongelea ya 98, why not ya sahi ya mwaka uliopita?
Naam.
Kwanza Vile tunaweza leta nchi pamoja, baadaye tuone vile tunasaidia ambao waliathirika, so that tusione kwamba wamesahauliwa. I think ukiona vile president sahi naongea na Raila Amolo Odinga, ukiwa kule bungeni tumekuwa na at least kazi inaendelea kwa njia ambao mtu akiona ataona nchi hii inaelekea in the right direction.
Naam.
Yes.
Na ukizungumzia Raila Odinga na Uhuru Kenyatta rais, waliweza kusalimiana si kitambo tu, ni miezi 5 iliyopita hivi, na wakakubaliana kufanya kazi kwa pamoja. Labda hii hatua inawasaidiaje wa Kenya kusahau yale ambayo yalitendeka mwaka 2017 katika uchaguzi mkuu? Maanake tofauti zilikuwa nyingi sana kati ya wale wafuasi wa hawa wawili.
Nimesema nilitembelea kule Uingereza baada ya election. Hata wasungu walifikiri kweli nchi hii kulikuwa na rais wawili.
Naam.
Walifikiri wakati rais alienda kuapisha kuwa rais wa raia na tulikuwa na rais ambao ya jamhuri, hakuelewa kama wale watu ambao tunategemea kufanya kazi pamoja walikuwa na shida. I'm telling you, tulikuwa na shida kubwa and the perception huko nje watu walifikiri pengine nchi tuko na kubwa sana na huwezi fanya kazi na watu ambao wako na shida. So tukubali kwamba rais na kuja pamoja imeleta nchi hii kuwa pamoja. Kwa maana election inakuja na kupita, lakini Wakenya tutabaki, na hii si mara ya kwanza election kukuja, na in 2022 tutakuwa na election nyingine.
Naam.
So Wakenya naye wajue kwamba election itakuja na tunachagua mtu mmoja, lakini wenye kuathirika ni wengi.
Naam.
Yes.
Na umezungumzia manake, nikirudi kwa hawa waathiriwa, umezungumzia mwaka 98 na vile vile tulikuwa machafuko mwaka 2007, mwaka 2008, na ukasema kwamba bado hatujachelewa kuweza kuwafidia ama kuwashughulikia hawa ni waathiriwa mwaka 2017.
Yes.
Labda we kama mbunge kule bungeni, labda umeweza kuwa na mipango yote kuweza kuwaangazia hawa ambao waliathiriwa?
Kwa kamati kule bungeni tuko makamati. Kuna kamati ambayo inashughulikia maneno ya cohesion.
Naam.
So nina hakika kwamba ile kamati ambayo amepatiwa responsibility ya kuangalia haya maslahi wataangazia.
Naam.
So sitaki kuhusia sana because wako na responsibility ambao wanaangazia.
Kwa hivyo ni swala ambalo linazungumziwa bungeni tayari.
Yes.
Naam, na tukiangazia hili swala la siasa na uchaguzi, manake mwananchi wa kawaida wakati mwingine anashangaa yuko wapi, manake mwanasiasa anasalia kuwa mwanasiasa wakati ule akiomba kura. Wapata kwamba wengi wanalalamika kwamba wakati unamchagua mwanasiasa ama mbunge awe ni seneta anapotea. Baada ya hapo katika utendakazi, je, unahisi kwamba wale ambao walichaguliwa muhula huu kuanzia mwaka 2017 wameweza kutekeleza majukumu yao kama wabunge, kama maseneta, kama magavana kwenye ofisi zao kufikia sasa, ikiwa na mwaka mmoja?
Siwezi kuongelea wengine. Ile kitu naweza ongea sana ni mimi mwenyewe.
Naam.
Mi najua watu wa Aldai constituency watakwambia kwamba Serem, najaribu. Siwezi kusema I'm perfect, lakini najaribu ile nahesabu kama ni kwenda kwa constituency, kama naweza fanya ambayo mimi naweza kufanya, mimi nafanya.
Naam. Naam.
So mtu kusema pengine viongozi wengine hawafanyi, pengine saa zingine ni media mnaongea vingi, but hakuna mtu anachaguliwa akae Nairobi.
Naam.
Kila mtu ambaye anachaguliwa anajua anachaguliwa kwa sababu gani, na wengine wanachaguliwa anajua anataka kuomba kura kesho. So, sijaiona mtu ambaye amechaguliwa ambaye hana roho mbaya hata kusaidia watu wake.
Naam.
Yes.
Na hivi katika utendakazi wenu kama wabunge ama viongozi mliochaguliwa, unahisi kwamba mnawapa Wakenya matumaini kwamba kesho wakiamka waambie tena wakapiga kura, wataamka mapema kama jinsi tunavyoshuhudia katika chaguzi nyingi, waamke wakapiga kura tena?
Sijaona shida yote kwa siasa. Siasa pengine wakati wa kupiga kura, lakini kuchapa siasa inaonekana Wakenya wanapenda siasa. Kwa maana tukisema leo kuna rally mahali fulani, Wakenya hujaa. Kwa maana siasa ya Kenya si ya kuharibu. The intent, unajua si kuharibu. Siasa ya Kenya ni kuleta hope. Unajua any leader ambayo hana ability to inspire hope, Ni shida, lakini wale most leaders ambao wanachaguliwa, kila mtu anataka kufanyia kazi raia, wanataka kuleta maendeleo kwa mashinani na that's the direction ambayo tunaelekea kama nchi.
Naam.
Yes.
Na hivi sasa hivi tunapozungumza ni kwamba joto la kisiasa lingali lipo japo limepungua kwa kiasi fulani. Tunaona kwamba viongozi sasa wanajiweka katika laini fulani ambazo wataweza kukimbia nazo ikifika mwaka 2022. Unahisi kwamba iko tuna mwaka mmoja katika muhula, tuna miaka mitano katika muhula wa kuanzia mwaka 2017 hadi mwaka 22. Unahisi kwamba baadhi ya viongozi tayari ni mapema sana kuanza shughuli ama mikakati ya kuomba kura?
Nijua kusema mapema sana kumaanisha nini? Kwa maana mwanasiasa kazi yake ni kuongea siasa.
Naam.
Ni kama wewe saa hii nilipoingia hapa najua wewe uko kazini, kazi yako ni kutusomea taarifa ya nchi hii.
Aha. Naam.
So ukikosa kusoma taarifa, wewe si msomaji wa taarifa. So mwanasiasa kazi yake ni kuchapa siasa, sio ni makosa yote, hajakosea mtu. Kama weekend kufika kuchapa siasa, tunachapa siasa kwa maana tuko na wanasiasa. So yeah, that is a message.
Na wanasiasa, naam.
Kama unaletea mwanasiasa, una expect kuongea siasa. Kama ni pastor wa kanisa, ukifika Jumapili una expect pastor aombe, ahubirie waamini na and the rest, hakuna shida.
Aha.
Yeah, hakuna shida.
Kwa hivyo ni uongozi na wanasiasa zote zinachanganyika.
Yeah. Yeah, ni kawaida kwa watu kuongea siasa.
Naam. Na kufikia sasa labda asasi kama vile tuna IEBC ambayo inaandaa uchaguzi, tuliona ilisambaratika kwa kiasi fulani baada ya afisa mkuu mtendaji kuweza kutumuliwa ama kupewa barua na mwenyekiti ambaye ni Wafula Chebukati. Kufikia sasa tunaweza sema kwamba ni tume ambayo ni imara, na tukiendelea mwaka mmoja baadaye sasa hivi ni tume ambayo ama ni idara ambayo inaweza simamia uchaguzi mwingine. Sasa hivi tukisema kwamba kuwe na uchaguzi wa urais inaweza jisimamia.
Tuko na miaka 4 ya kufuata, na nchi hii ni nchi iko na sheria.
Naam.
Tunaamini kwamba sheria itachukua its own course na hapo tutakuwa na commissioners as we move forward.
Naam.
So hakuna shida tukisonga mbele. Unless pengine mtu hakuna nia tofauti, lakini tukisonga mbele sioni shida yoyote. Mimi najua kufika hapo tutatangaza nafasi ya commissioners na kazi itaendelea vile tunatakia.
Aha.
By election itafanywa na watu watachaguliwa. Saa zingine wakati media muna raise issues mingi, mnafanya pengine watu kuanza kupayuka, lakini tukisema kusema kweli Kenya iko sawa sawa. Pengine vitu ya uchumi tu tuangazie maneno ya uchumi ndio kwa watu wakifanya kazi wapate faida na kusonga mbele kimaisha.
Naam, ni vizuri mheshimiwa umegusia swala la uchumi. Manake baada ya uchaguzi mwaka 2017, baada ya machafuko iliripotiwa kwamba uchumi ulishuka kwa kiasi fulani katika taifa letu la Kenya. Unahisi kwamba wewe kama mbunge, taifa la Kenya sasa hivi limeweza kuimarika na kuweza kupona kutokana na vile vidonda vya mwaka 2017 kiuchumi?
Na tunaelekea mahali tulikuwa hapa nyuma. Tuseme kweli kulikuwa na shida.
Naam.
Baada ya uchaguzi tumekuwa na shida. Wengi, ukiuliza wanabiashara pengine hata ukifanya caging last year towards mwaka uliopita, tulisikia in the last 25 years, 15 years, bei uuzaji wa simiti ilienda chini by almost 20%. Kuonyesha biashara si nzuri. Na ukitaka kupima biashara kwa kulingania na ujenzi. So tukiona saa hii inaelekea. So tunapatia Wakenya kwamba tulikuwa na shida kweli, lakini tunaelekea mahali tulikuwa, pengine hata zaidi.
Aha.
Yes.
Kwa hivyo hata kuna matumaini ya kuimarika zaidi kama taifa la Kenya.
Sana, sana.
Aha.
Yeah, ukiona wakati wa kabla kufika wakati wa uchaguzi tulikuwa na shida, watu wanaongea juu ya unga, sukari na vitu kadhaa ambayo ilikuwa imeanguka, lakini saa hii unaona bei ya sukari imeenda chini, bei ya unga imeenda chini, si kama vile wakati wala tuingia kwa elections.
Naam.
Yes.
Na labda sasa hivi ikiwa tunazungumzia hili swala la mwaka mmoja, unahisi ni mambo yapi ambayo yalifanyika kama makosa wakati huu uchaguzi na kabla uchaguzi ambao sasa hivi taifa la Kenya linafaa kujifunza kutokana na hayo mambo?
Haikuwa makosa, tulikuwa na shida ya ukame. Ukiona president mwezi wa tano Wakati alideclare kwamba national disaster, kulikuwa na ukame, kulikuwa na kuna mvua, na haikuwa makosa ya mtu, maisha ilikuwa unfortunate case ambayo tulikuwa na uafa ya chakula, uafa ya hali ya maisha ilikuwa hivyo.
Hali ya maisha tu.
So si haikuwa ati pengine serikali alifanya makosa, haikuwa makosa, na ilikuwa almost kila mahali. Yes.
Ndio nasema kuna makosa ambayo huenda labda yalifanyika katika taifa la Kenya wakati uchaguzi. Labda unaweza pata baadhi ya makosa na tukajua njia ya kusonga mbele kutoka
Pengine makosa ni ukosefu wa kubali matokeo ya elections.
matokeo.
Na lazima tuambie Wakenya kwamba lazima tukubali kwamba kuna mshindi na mwenye na kushindwa. Na sasa uliona almost 80% ya all the positions were contested in court.
Naam.
Wakenya lazima wakubali kwamba kuna mshindi na mwenye anashindwa. Yes.
Kwa hivyo sasa hivi baada ya mwaka mmoja labda Wakenya wanafaa kujiweka katika hali gani kusonga mbele na kuona kwamba baada ya uchaguzi kabla tufike mwaka 2022 upate kwamba Wakenya wako kwa laini fulani, tunafaa kusonga vipi mbele kisiasa,
Tusiongee juu ya siasa tu peke yake.
hata maendeleo?
Tuambie Wakenya kuna vitu mingi ambao tunaambia Wakenya tufanye, kama ni biashara, kama ni kufanya kazi, utendaji wa kazi, kufanya no, tuongee about vitu ambayo inatusaidia, kwa maana siasa inachukua mtu mmoja. Kama kule constituency yangu utakuchukua mjumbe mmoja, kama ni rais kwa mtu mmoja. Hiyo kazi nyingi yote ambayo atasaidia wengine wote tuifanye hayo ambayo atatusaidia, kwa maana uchaguzi itakuja na baada ya miaka 5 itakuja tena. So tusiangazie tu maneno ya uchaguzi na siasa.
Siasa.
Yeah.
Naam. Mheshimiwa, niruhusu tu niweze kupata taarifa moja ambayo tutaiangazia tu baadaye, lakini kidogo tu naarifa kwamba tuendelee na huu mjadala. Na sasa hivi kama tunavyozungumza ni kwamba tumeona kuna kesi nyingi ambazo zimeweza kuwasilishwa mahakamani na asasi mbalimbali ama nafasi mbalimbali za kisiasa, gavana, seneta, maeneo bunge ambayo watu wameenda mahakamani. Labda kuna jambo ambalo mahakama haifanyi, manake hizi kesi unapata kwamba zinajivuta kwa muda mrefu, na kabla hatuwezi kupata matokeo ya kesi fulani kuhusiana na nafasi fulani inachukua muda mrefu sana kuweza kupata haya matokeo. Nahisi kwamba kuna jambo ambalo lilifanywa na mahakama.
Tuwe watu wa kusema ukweli. Kwanza mahakama majaribu case about 80% ya cases kufika mwezi wa 7 nyingi ilikuwa imepatiwa ruling, imemalizwa na rais wa koti akawa amesema kwa mwisho wa mwezi wa 8 kesi yote ilikuwa imeamuliwa.
Naam. Zimemalizwa. Naam.
So wamejaribu, there's a timetable. So wamejaribu, tuseme hivyo. But litigation in this country inaelekea on a high level. But kama ni nyingi inashinda wale maafisa wa kotini ambao wanafanya kwa maana hatuwezi angazia tu wenye wameenda kotini kwa sababu ya elections na wale wengine ambao wako kule nje, kwa maana mnaangazia wenye wanaongea juu elections, kwa na wengine hao ni pengine matajiri, lakini kuna kesi ambao wako kule kotini na pengine hao ni maskini.
Naam.
Wataona kotini wanaangazia matajiri, wanawacha wale wengine.
Aha.
Yes.
Swala la ufisadi sasa hivi inaonekana kwamba hali ya ufisadi inazidi bado kuleta tatizo, na ndipo pia tulimwona Rais Uhuru Kenyatta akisema kwamba kufanywa ile kwa kimombo tunaita lifestyle audit, ama watu waweze kuchunguzwa baadhi ya maafisa serikalini. Unahisi kwamba bado hili swala la ufisadi ni swala ambalo linahitaji kuangaliwa kindani na hatua hata zaidi kuweza kuwekwa kukabili ufisadi nchini Kenya?
Nilisoma leo kwa kaseti, wanaonekana serikali wame expand, si ati maafisa wa procurement peke yao na wale wa kuangazia maneno ya fedha kwa kampuni.
Naam.
Maafisa wote wakubwa kwa serikalini wanaangaziwa kuangalia wanafanya nini na mali wa aina gani, na hiyo itasaidia nchi hii sana. Itasaidia kwa maana ile vita ambao umeandika wakati wa kuajiriwa, serikali itakuwa akiangalia kila mwaka umepata nini. Kwa maana kuna watu ambao waliajiriwa kama ile muungwana ambao alikuwa anafanya kazi kule KRA Eldoret, alikuwa anapata mshahara ya shilingi 119,000, lakini yeye hako na milioni 390 kwa account.
Naam. Naam. Naam.
Ameuza nini?
Aha.
Yes.
Kwenye hilo swala bado la ufisadi tumekuwa na NYS ambapo tuliona baadhi maafisa karibia 54 hivi wakifikishwa mahakamani kwa kupotea kwa zaidi ya bilioni 9 katika tume hii ya huduma kwa vijana.
Tumeona pia swala la sukari ambalo wewe mwenyewe umekuwa mbele sana katika kupigania haki ya Wakenya katika kusuluhisha hili swala la sukari inayodaiwa kuwa na sumu katika uchunguzi wake. Labda kwa nini mambo haya yanajitokeza wakati huu baada ya uchaguzi mkuu, kwani ndani ya huu mwaka mmoja haya mambo mengi sasa yanaibuka?
I think tumpatie pongezi rais. Ameshughulikia maneno ya ufisadi sana.
Naam.
And pengine that's sababu tunapata haya yote inakujia. Lakini suala la askari lazima iangaziwe sana, kwa maana hakuna haja hata tukifanya maendeleo na tuko na askari ambayo iko na sumu, itaua watu wengi sana.
Naam.
Yes, so that's, uliposema mimi kule bungeni nimekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba sukari ambayo inaingia nchi hii lazima iwe sukari ambayo binadamu inafaa kutuitumia.
Naam.
Na suala la pesa ya NYS, tupatie nafasi wale wamepatiwa responsibility ya kufanya uchunguzi, kwa maana wenye wezi wako kwa at least kotini, at least property ambayo walikuwa wamenunua imeshikwa, pesa ambayo ilikuwa kwa account imeshikwa. Na as maybe kama viongozi, kama members of parliament, tungeamua jinsi hiyo pesa inatumika, kwa maana hakuna haja kushika pesa na ipotee.
Naam.
Tuseme pesa ikishikwa iende mahali fulani, kama inaenda kama bursary ya kusaidia watoto, kuna wajane, kuna orphan and the rest, tunaweza tumia hii pesa kwa njia gani?
Aha.
Otherwise unashika pesa na itaibwa tena.
Inapotea.
Yes, kwa maana how do you utilize pesa ambayo imeshikwa? Tunaweka kwa ile account ya unclaimed property ama itaenda wapi?
Aha.
Yeah, maybe members of parliament tutaweka mswada kule bungeni ya kutuambia mali pesa ikishikwa inatumia kwa njia gani. Yes, because na mpaka saa hii hakuna mtu amewahi kuuliza.
Naam.
Yeah, pesa ikishikwa nani anachukua?
Aha.
Yes, inatumia kwa njia gani?
Maana
Is it part of the budget? Is it part of the income ambayo inaingia kwa serikali? Inaingia serikali kwa njia gani?
Naam.
Yes.
Hilo ni swala ambalo tutakuwa tunaliangazia kindani mheshimiwa, lakini ruhusu nipate taarifa moja mbili tatu kabla tuingie tena kwa huo mjadala. Mtazamaji, David Nzomo, mwanaume ambaye alinaswa kwenye ukanda wa video akimpiga vibaya mke wake katika kijiji cha Chaka, kaunti ya Makueni, ametiwa kifungo cha miaka 10 jela na miaka 2 aliyohudumia jamii. Hukumu hiyo imetolewa katika mahakama mjini Makueni. Nzomo alikabiliwa na mashtaka ya kumpiga na kumuumiza mke wake Evelyn Mwende. Na mtazamaji, basi hicho ni kifungo ambacho ameweza kupewa Bwana Nzomo kwa kumpiga mke wake na kumuumiza miaka 10 kisha miaka 2 ya kuhudumia jamii. Bwana mheshimiwa, maadili katika jamii, hebu zungumzia hili manake sio la kwanza. Pia tuliona mwanamke mwingine akimpiga jamaa fulani kwa kukosa kulipa shilingi 200 na ikadaiwa kwamba hata sio ilifaa kulipa. Mambo kama haya, maadili katika jamii, unazungumziaje kibinafsi?
Najua kila nyumba, najua in Kalenjin tunasemanga tukiwa kule nje we share the sunshine but we don't share what happens in our domestic areas.
Naam.
So lakini lazima kila Mkenya ajibike kwamba kuna kila mtu hako na haki na ako na huru kuishi nchi hii, ako na haki ya kusikizwa. Kama bwana hataki kuishi na mama, acha mama aende, ama yeye mwenyewe aende, kuliko hakuna, hana haki.
Kumpiga ni haki?
Hana haki ya kuumiza mtu wakati huu. Kama upendi mama, hame mama aende, ama mwenyewe aende. Kuna haja ya kuumiza. Ama tunaambia wa Kenya kama hakuna kitu nashinda kuongea. Naambia kama mko na shida, jaribu kuongea kuona vile mnaweza kutatua shida kuliko kuumiza mtu.
Kabla ya kuumizana.
Yes, yeah.
Na mheshimiwa, niruhusu turudi kwenye lile swala, manake tulikuwa tunazungumzia EACC. Mwenyewe ulikuja na mswada bungeni ukitaka EACC iweze kuondolewa na DPP aweze kufanya kazi ama mkurugenzi wa mashtaka ya umma afanye kazi kivyake bila kuhusisha EACC na idara zingine ambazo zinahusiana na masuala ya ufisadi, lakini EACC iweze kuondolewa. Nini ambacho kilipelekea hatua hiyo?
Wacha niseme kwamba mimi sina ubaya yote na EACC.
Naam.
Hajanikosea, sijamkosea kosea hawa. Ile kitu inanisumbua kwamba tunapatia EACC bilioni 3 kila mwaka.
Naam.
Mwaka uliopita wanasema hao wenyewe tulipata milioni 500 kutoka kwa hao. We cannot spend, hatuwezi kutumia bilioni 3 tupate. Pili, kesi ambayo uchunguzwa na EACC uchunguzwa na DPP nchi hii.
Naam.
Okay?
Kesi prosecution kule kotini, lakini kuchunguzi tu kuna DCI, tuko na department ambao wanaweza kushughulikia maneno ya uchunguzi na maneno ya kupeleka kotini. Tuko na structures ya kufanya. Na ya pili, kesi za EACC 90% zimeanguka kule kotini kwa sababu ukosefu wa evidence, ukosefu wa prosecution witnesses ambao huenda kotini na kuanguka. La tatu, EACC wanakuja wakati watu wamepiga kelele, raia wakinyamaza wanapotea. Number two, tunasikia Kenya tuko number almost 147 or 143 to be precise. Ukule nyuma, kutoka nyuma.
Naam.
Tumekuwa na EACC na karibu miaka 9. What have they done? Wamefanya nini jamani?
Naam. Aha.
So tangu tupitishe katiba in 2010 mpaka sasa hii in 9 years hakuna.
Naam.
So kama tukiongea wale wenye wako kotini saa hii kutoka kwa NYS wako kotini courtesy ya DCI.
Naam.
Kama wale wa mahindi courtesy DCI. Kama ni askari ni DCI. Wako wapi?
Naam.
Kama Kenya inaweza kusonga mbele without, yes.
Mheshimiwa, niruhusu kidogo tupate taarifa moja kisha utarudi tumalizie mjadala wetu. Mtazamaji, naelekea sasa kwenye taarifa ya chama cha ODM.